Hatimaye Obasanjo aomba huruma kwa seneta aliyekutwa na hatia kwa ulanguzi wa figo. Rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo amewaandikia barua maafisa wa mahakama nchini Uingereza akiomba haki itolewe kwa huruma wakati seneta wa Nigeria Ike Ekweremadu na mkewe Beatrice walipohukumiwa kwa ulanguzi wa viungo vya binadamu Mei 5 mwaka 2023. Seneta Ike Ekweremadu na mkewe walipatikana na hatia ya kumlaghai na fursa za nje ya nchi kisha kumchukua kijana wa miaka 21 mchuuzi wa mtaani hadi Uingereza kutoka nchini Lagos kwa nia ya kumtoa figo yake na kupandikizwa binti yao Sonia mwenye umri wa miaka 25. Imeelezwa madaktari wa Uingereza walidai kijana huyo alikuwa mdogo sana kutoa figo, lakini seneta alilazimisha atolewe na kudanganya kuwa kijana huyo ni mpwa wake mwenye ugonjwa sugu ili hali hawana undugu huo wote. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Obasanjo aomba huruma kwa seneta aliyekutwa na hatia ya ulanguzi wa figo. Ni rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo amewaandikia barua maafisa wa mahakama nchini Uingereza akiomba haki itolewe kwa huruma wakati seneta wa Nigeria Ike Ekweremadu na mkewe Beatrice walipohukumiwa kwa ulanguzi wa viungo vya binadamu Mei 5 mwaka 2021. Aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya aachiwa huru kama ilivyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari na kuzua gumzo mtandaoni. Mwandishi wa habari wa Walingazi TV Kaskazini huku Godfrey Ngosha ambaye yupo mahakamani amesema Lengai bado yupo mahakamani huku majadiliano ya plea bargaining yakiendelea. Ngosha ameeleza kuwa kinachoendelea sasa hivi ni majadiliano ya plea bargaining, mchakato wa makubaliano maliziano maalum katika kesi ya jinai kati ya mwendesha mashtaka na mshtakiwa, ambapo mshtakiwa anaweza kukubali kukiri kosa moja au zaidi katika makosa yaliyoshtakiwa nayo ili apate nafuu katika kesi inayomkabili. Ripoti ya sasa inaeleza kuwa upande wa mashtaka umeieleza mahakama ya hakimu mkazi Moshi kwamba imepata barua kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Lengai Ole Sabaya anayekabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi juu ya maliziano ya kukiri makosa yake kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Hatua hiyo inakuja baada ya Sabaya kufikishwa mahakamani huku ikielezwa kwa sasa yupo katika hatua hiyo ya maliziano hayo ili aweze kuachiwa huru ambapo atakiri makosa yake. Basi Walingazi TV ipo hapo mahakamani itaweza kukupa habari hizo. Mahakama haijatamka chochote kuhusu kuachiwa kwake huru. Kaa karibu na Walingazi TV. Ni taarifa kutoka huko Moshi. Hatimaye Lengai Ole Sabaya aachiwa huru. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Lengai Ole Sabaya aachiwa huru kama ilivyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini. Na tukibaki hapo hapo kuachiwa kwa Lengai Ole Sabaya, amesema haki ya mkuu huyo wa wilaya wa zamani kushiriki kwenye siasa iko pale pale, kwani makosa aliyokutwa nayo hayamzuii kufanya kazi za siasa. Haki yake ya kushiriki kwenye siasa bado ipo. Makosa haya hayamzuii. Ibara ile ya 67 ya katiba, ibara ndogo ya pili C na D hazimzuii, na hata sheria yenyewe ya uchaguzi kwa maana ya kifungu cha 36 akimzuii Lengai Ole Sabaya kutofanya kazi zake za siasa. Na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA ameongoza baadhi ya Watanzania waliopo nchini Afrika ya Kusini kushangilia timu ya wasichana ya Fountain Gate wanaowakilisha Tanzania kwenye michezo wake wa kwanza wa michuano ya CAF African School Champion inayofanyika Durban, Afrika ya Kusini. Timu ya Fountain Gate kutoka nchini Tanzania imeibuka na ushindi wa magoli 7-1 dhidi ya Andale High School ya Afrika Kusini. Mchezo huo umechezwa Aprili 5 jijini Durban, inaiwezesha Fountain Gate katika nafasi nzuri katika mashindano hayo, ambapo imepangwa kundi A lenye timu tatu za Endgate High School pamoja na Scan Aid ya Gambia. Mchezo huo pia umeshuhudiwa na viongozi wa shirika la michezo Tanzania TFF. Na serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imesema ina nia ya kupeleka muswada wa mabadiliko ya sheria ndogo ya mwaka 1971 katika bunge hili la bajeti linaloendelea huko Dodoma ili kuweka umri wa miaka 18 kama umri wa chini wa kuolewa na kuoa. Waziri wa Katiba na Sheria Daktari Damas Ndumbaro amesema hayo ofisini kwake Mtumba, Dodoma, Alipokutana na kufanya mazungumzo na jukwaa la wakurugenzi wanawake waliowakilisha mashirika takriban 400 yanayotetea haki za wanawake, wasichana na watoto nchini Tanzania. Mkurugenzi kutoka jukwaa la wakurugenzi wanawake wametumia fursa hiyo kumhakikishia waziri wa ofisi ya ushirikiano katika kuhakikisha mchakato huo unapelekwa bungeni kuwa na sheria nzuri yenye mlengo wa kijinsia kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kwa watoto, hasa watoto wa kike. Kwa mujibu wa sheria ndogo inayotumika sasa ya mwaka 1971 kifungu namba 13, mtoto wa kike anaweza kuolewa kuanzia umri wa miaka 14 kwa ridhaa ya mahakama, na kifungu namba 17 kinasema anaweza kuolewa kwa miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi, lakini sheria hiyo hiyo inasema mtoto wa kiume anaanza kuoa kuanzia umri wa miaka 18. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.